Bana, mambo ni vipi? Na I'm hopeful uko poa kabisa nami niko poa. Sasa mengi yanazidi kuzungumzwa na mapya yanazidi kuibuka kuhusiana na hii issue ama hii story nzima kuhusiana na penzi la Mabeste pamoja na Lisa kuvunjika. Kila mtu mara anasema hili, mara huyu kasema hiki, mara huyu kasema hiki, yani kila kukicha, I mean mavito yanakuwa mengi na mambo yanazidi kubadilika. Sasa unajua kuna yale mapokeo, unajua unaweza ukaposti kitu alafu mtu akapokea vile ambavyo wewe hata hujamaanisha, na ndivyo ilivyo. Watu wengi sana tunapokea, ni tuna yale mapokeo ambayo yanakuwaga positive, alafu kila mtu akilipima kwa nanili kwa kipimo chake cha brand yake, anaamua tu kuamka huko na kuandika makapsheni yake na kuandika caption zake kuhusiana na hiko kitu bila hata kujua kweli imekuwaje. Kama kwa upande wake Diva amemposti pale Mabeste na vitu vingine kama hivyo, akaandika kwenye nanilia Mabeste pale alivyokuwa na Lisa wake, then kwa upande mwingine akamweka huyo rafiki wa Mabeste ambaye Lisa amemsaliti Mabeste kupitia huyo, yani kwamba rafiki wa Mabeste ambaye yuko naye Lisa sasa hivi kwenye mahusiano kwa jinsi inavyosemekana, pamoja na girlfriend wake, unajua. Then akaandika, yani huyu kaka alikuwa rafiki sana wa Mabeste kiasi cha kwamba alikuwa anaweza kwenda nyumbani kwake na familia wanajuana vizuri, na licha ya urafiki alikuwa meneja wa Mabeste kwenye kazi zake. Sasa kitu kingine akasema kwamba Lisa hana adabu, mbaya zaidi licha ya kutoka na rafiki wa mume wake, huyo kaka anaitwa Peter na alikuwa ni mchumba wake ambaye alikuwa ni rafiki wa Lisa. Pika pakua alihakikisha kuwagombanisha, ndo akaingia, yani akaingia yeye bila kujali wapi wametokea na rafiki aliyokuwepo Lisa ni mbaya sana huyu dada. Wapi alipotokea na rafiki uliokuwepo. Unajua Lisa mbaya sana huyu dada. Yaani unajua Lisa ametoka na rafiki wa mume wake, yani ametoka na rafiki wa Mabeste. Ndivyo Mabeste alivyosema. Sasa huyu naye kaja na lake jambo, I mean Diva, na kusema kwamba I mean huyu ambaye girlfriend wa huyo Peter wa awali kabla ya kutoka na Lisa alikuwa na urafiki mkubwa sana na Lisa. Sasa Lisa akaamua kwenda kugombanisha pale ambaye alikuwa na rafiki yake best friend. Yaani hao wadada walikuwa ni mabest friend, yani Lisa pamoja na huyo girlfriend wa Peter. Alafu vile vile Peter alikuwa na best friend wa nani? Alikuwa best friend wa Mabeste. Kwa hiyo ni kama wamefanya vice versa hivi kwamba huyu kachukua huku na huyu kachukua huku. Haya sasa Mabeste inabidi uende ukamchukue sasa huyo girlfriend wa nani wa Peter ili usolve tatizo. Kwa upande wake Diva akasema ila hii story hehe, shikamoo mapenzi. Na nasikia huyu dada Lisa ana ujauzito wa jamaa. Hivi hizi mambo kweli? Nasikia hata kile kipindi Lisa anaumwa hakuwa anaumwa kweli. It was lies, lies, lies to make money. Yani inasemekana it was all made up. But plan was well master planned by Lisa. Sijui kweli lakini maana na mi nilichangia jamani. Let me see if I can get one of them to balance this story. My source told me Lisa hakuwa anaumwa kabisa. It was all made up. Sijui wanamsingizia dada wa watu maana michango ilikuwa mingi. Wallahi, we need to balance this story. Sababu kama ilikuwa ya kutengeneza inauma, nitawatafuta. Ndiyo kazi yangu. Comment huko akazungumza, akamaliza kusema comment. Kwa design fulani hivi kwamba Lisa sasa hivi right now tunapozungumza ana ujauzito wa huyo Peter ambaye ni rafiki wa Mabeste aliyemsaliti kupitia kwa huyo. Na sasa hapa yeye amesema hivi na yeye ametetea kwamba design fulani hivi kwamba source wake aliyempatia habari hizi ni kwamba kipindi kile Lisa anasema anaumwa, Lisa alikuwa haumwi, ila alikuwa just pretending kwa ajili ya kupata pesa, kwa sababu alikuwa na hali ngumu kimaisha, ama yeye mwenyewe alikuwa anahitaji pesa, kwa akatumia tekniki ya kuumwa ili apate pesa na kujikimu kimaisha yake. Hizo ni story kutoka kwa masource, unajua, lakini ndo hivyo. Na Diva mwenyewe anasema kwamba hata yeye pia alichangia. Watu wengi sana walichangia. Lisa kamtaja hadi Shilole, Lisa kamtaja hadi Vanessa Mdee, Lisa kawataja watu wengi sana ambao walimchangia kwa namna moja au nyingine katika matibabu yake. Je, hao waliochangia? Inabidi tuwafate na watu waulize kwamba je, ulichangia, ulijua kabisa huyu mtu anaumwa kweli ama ni vipi? Kwa sababu haya mastori sasa yanavyozidi kuwa mengi ndivyo tunavyozidi kutoelewa kwamba tumsikilize nani, tumwache nani, ama tuende kwa nani, ama tunani. Sasa kama huyu ana ujauzito wa jamaa, alafu design fulani hivi, kama ulimsikia vizuri Mabeste kwenye interview yake alivyokuwa anasema, Anasema kwamba Lisa alipoanza jeuri alikuwa anajiuliza sana Mabeste kwamba huyu anayempa jeuri nani? Huenda kuna mtu ambaye anamsimamia nyuma yake na kumpa strong zaidi na kumuongezea nguvu. Lakini siku ile walivyoenda mahakamani kwa ajili ya process za talaka, akaona kwamba Lisa yuko Bennett sana na mama wa jamaa, yani ni kama mama mkwe wake ama ni mama na mama wa rafiki yake, ambaye huyo sasa, ambapo kama tunavyojua kwamba Mabeste alikuwa na rafiki na huyo anayefahamika kwa jina la Peter ama rafiki yake, na ikafikia kipindi mpaka wakaenda kule, yani kwamba Mabeste akaichukua familia yake. Kuna mwaka mpya kuamkia ilikuwa ni sikukuu ya mwaka mpya mwaka 2018, akachukua yeye familia yake na maana Mabeste, huyo mke wake Lisa pamoja na watoto kwenda huko, I mean kwenda kwa huyo rafiki yake huko, kwa familia nzima inamfahamu. Alafu design fulani hivi akaja kumuona Lisa yuko Bennett sana, Bennett sana na huyo mama mkwe, na maana ni mama na mama wa rafiki yake. Design fulani hivi kama mama alikuwa anamkunjia ndita nani Mabeste, lakini Mabeste akasema sio kesi, akaenda akasalimia. Kwa design fulani hivi akajua kwamba hii kitu hii huenda kuna mavitu mengi ambayo yamesemwa huko na yani hao wamenipakazia mavitu mengi, ndio maana huyu mama kaika chuki kwangu. Unajua design fulani na inaumiza. Sema Mabeste, yani nakupa big up sana, ila wewe ni mwanaume, unajua mwanaume ndo lazima awe na kifua. Kwa ndo hivyo bana, story ndo kama hivyo. Sasa kwa upande wake huyu Diva anasema na yeye alichangia, kwa inabidi atafute vizuri masoso aweze kumuelezea vizuri kuhusiana na haya, kama Lisa aliumwa kweli ama hakuumwa, na zile zote zilikuwa ni tekniki tu ama plani tu ambazo alizipanga Lisa ili apate pesa na mambo mengine kama hayo. Hakuna anayejua kweli, kwa sababu kila kukicha linazungumzwa hili, linakuja hili, unajua. Lakini kwa upande wake Mbea na yeye huyu wa Instagram Juma Lokole, amesema kwamba kutoka kwa wakala wa Umbea, akaandika mambo Juma, huyo Lisa ni muongo sana. Ni kweli anatoka na rafiki wa Mabeste, na huyo rafiki yake alikuwa anaishi na dada mmoja anaitwa Rahma, na waliachana kwa sababu ya Lisa, na kilichomfanya mpaka Lisa kumwacha Mabeste kwenda kwa huyo kaka ni maisha. Aha, ni maisha. Mwanamke anapenda sana maisha ya gharama, ndio tamaa zake, akampindua dada wa watu. Mkitaka kujua ukweli mtafuteni huyo mdada, maana huyo dada pia alikuwa ni mtu wake wa karibu. Nakumbuka alishaendaga hata Morogoro pamoja wakapiga picha, lakini ndicho alichomlipa mwenzake. Kwa huyu design fulani hivi anasema kule kule ambapo amepitia Diva kwamba huyu dada ambaye alikuwa ni nanilia, yani kama alikuwa na ushemeji fulani hivi, huyu dada ambaye alikuwa ni mpenzi wa Peter alikuwa vile vile na urafiki na Lisa, na mara nyingi walikuwa wanaenda Morogoro hasa kupiga picha na Marogoto. Kaandika hapa Magoroto, Magoroto ehe, kwenda kupiga picha na vitu vingine. Kwa hiyo ulikuwa na urafiki zaidi, ila ndo ule urafiki kumbe Lisa alikuwa anatafuta tu channel pale ya kumpindua mwenzie, then yeye aende pale, kwa sababu huyo jamaa inasemekana alikuwa na hela na alikuwa ni manager, na Lisa yeye alikuwa anataka pesa zaidi kwenye mapenzi, alikuwa anapenda sana vitu vya gharama. Kwa hiyo kamuona Mabeste hajui kumhudumia, hajui kuhudumia familia, akaamua kwenda kwa huyo mkaka Peter, akampindua rafiki yake, akaamua kuingia yeye kwenye game na vitu vingine kama hivi. Haya mambo huwa yanatokea sana. Isema marafiki ni wabaya sana. Sasa sijaelewa yani huyu sijaelewa Peter amefikiria nini ama ni kitu gani ambacho amejazwa na Lisa mpaka kumwamini Lisa kiasi hiko na kuanza kudate naye wakati alikuwa na urafiki wa karibu sana na Mabeste. Me I don't know. Ila story kamili ndo hiyo. Hivi sasa inasemekana Lisa ni mjamzito wa huyo jamaa na ujauzito wa huyo jamaa, wakati huku Lisa amezaa na Mabeste watoto wawili akiwemo huyo Kendrick ambaye ni mtoto fulani hivi amazing. Hata kwenye mashindano ya kushindanisha mtoto nani na nani mkali kwa uzuri, Mabeste mara nyingi, I mean mtoto wa Mabeste Kendrick mara nyingi huwa anashika nafasi kwa sababu ni bonge moja la handsome cheupe fulani hivi, ni mtoto ambaye ametulia. Lakini mama yake ndo amesema kwamba alikuwa kipindi kile alikuwa ilivyokuwa maisha magumu, alikuwa anaposti kwenye nanilia kwenye account, kwenye page ya Mabeste kumbrandi mtoto ili mtoto apate jina nao apate shavu, maisha yaendelee kwenda. Ndio maana mapicha mengi sana alikuwa ile mtoto yakizagaazagaa, watu wakasema mtoto wa nani, mtoto wa nani, akafahamika kwamba ni mtoto wa Mabeste. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mabeste ana account yake, mtoto wa Mabeste hivyo watu wengi sana wanamfahamu kutokana na uhandsome aliyokuwa nao. Kwa design hiyo kwamba kila mtu anasema lake kuhusiana na hii habari. Mpaka sasa hivi hakuna ukweli wote ambao unafahamika kwamba ilikuwaje, lakini kila mtu anasema hili, kila mtu anasema hili. Anyway, sijui mwisho wa siku itakuwaje, ila hii ndio story ambayo, hii ndio habari ya mjini. Sijui mtazamo wako kuhusiana na hile ni nini, basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako, usahau kushare na kulike pia.